Asante. Kwa majina naitwa Marco Kisakari, ambaye nilikuwa wakili wa wadawa au watu ambao wameleta shauri hili mbele ya Baraza la Ardhi na Nyumba Dodoma, ambaye wateja wangu walikuwa ni Waziri Omari Kivare pamoja na Nadia Salum Abdalla. Na shauri hili kimsingi lilitokana na uvunjaji wa eneo la biashara, maduka, eneo la mtaa wa Taufiki Rindi ndani ya jiji la Dodoma, ambapo ulifanyika tarehe 16 mwezi wa 7 2019. Baada ya uvunjifu huo, wateja wangu waliamua kuchukua jukumu la kufungua shauri hili mbele ya baraza hili, ambapo lilisajiliwa kama maombi namba 240 ya 2019. Shauri hili limekuwa zaidi ya miaka 5 sasa mahakamani, lakini sababu zikiwa ni tofauti tofauti, nyingine za kisheria, nyingine za kibinadamu. Za kisheria kwa msingi ni kwamba baadhi ya siku ambazo tulikuwa tukija baraza, wazee walikuwa wanaugua, ambao ni wazee washauri wa baraza. Sasa kwa mujibu wa sheria, baraza linaundwa na mwenyekiti pamoja na wazee washauri wa baraza wawili. Lakini sasa kuugua kwao manake kunafanya baraza kusiwe na akidi au quorum ya kusikiza mashauri hayo. Hivyo tulikuwa tunaahirisha mara kadhaa. Lakini sababu nyingine ikiwa ni kuwepo kwa dharura ambazo za kibinadamu kama ugonjwa na kuto kuwepo kwa baadhi ya mashahidi baadhi ya siku ambazo zilikuwa zimepangwa, na pia kulikuwa na mabadiliko kidogo ya mwenyekiti wa baraza zina nyumba, kwa sababu shauri hili awali lilianza na mwenyekiti ambaye alikuwa Mheshimiwa Mandali, tuliendelea naye, tulianza naye, lakini baadaye tukalipokea Mheshimiwa Omari Mbega ambaye ndio mwenyekiti ambaye ametoa maamuzi hivi leo. Kimsingi malalamiko makuu ya wateja wetu ambayo yalikuwa ni kuvunjwa kwa eneo lao la biashara kabla ya muda wa kuisha mkataba wa pango ambao ulikuwa wameingia wateja wangu ambao ni Waziri Omari Kivare na Nadia Salum Abdalla, ambao ulikuwa mkataba wa mwaka mzima kuanzia tarehe 1 Januari 2019 hadi 31 Disemba 2019. Sasa ilipofika tarehe hiyo nilivyoeleza awali, tarehe 16 Julai 2019, vitu vyao, duka lao lilikuwa limevunjwa na vitu vilikuwa vimetoka. Nani ambaye alikuwa amevitoa? Ndio hilo pia lilikuwa swali ambalo wateja wetu walikuwa wanaomba baraza hili litoe tafsiri. Sasa baada ya kufungua shauri ambalo nimelitaja awali, ushahidi umetolewa kwa pande zote mbili, japo mdaiwa namba 1 ambaye ndio mdaiwa mkuu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu Mohamed, msimamizi wa mirathi ya Mohamed Madar, hakuweza kuhudhuria shauri hili na taratibu zilifuatwa za kuendelea shauri hili upande mmoja dhidi yake ambaye alikiuka taratibu za kuto kuja kujitetea katika baraza hili. Kwa muhtasari sana, kile ambacho kilielezwa, wateja wangu walieleza na upande wa pili walieleza. Sitaki kueleza zaidi ushahidi uliotolewa, lakini kwa ufupi sana nataka nifafanue kile ambacho Mheshimiwa Mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Mheshimiwa Mbega amekieleza kwamba yeye katika viini vile vya migogoro ambavyo vilikuwa almost kama vitano, kwamba cha kwanza kilikuwa je, endapo kama kulikuwa kuna mkataba au makubaliano kati ya wateja wangu ambao ni Waziri Omari Kivare pamoja na Nadia dhidi ya aliyekuwa msimamizi wa nyumba hiyo ambaye ni Yusufu Mohamed. Kwa tafsiri ya baraza, hoja hiyo imejibiwa kikamilifu kwamba ni kweli kulikuwa kuna mkataba kwa mujibu wa ushahidi uliotolewa, na mkataba huo ulikuwa hai mpaka Disemba 2020 na 2019. Hoja nyingine pia ilikuwa ni kwamba endapo kulikuwa kuna mauziano halali kati ya mdaiwa namba 1 na mdaiwa namba 2. Kwa hoja hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti ameijibia kwamba hakuna sheria ambayo inamzuia mtu mwenye chake kuuza kwa mtu mwingine, ila kuwepo na utaratibu ambao unatakiwa kufuatwa. Ameelezea mapungufu yaliyopo pamoja na muuzaji kutoa taarifa kwa yule ambaye alikuwa amenunua juu ya uwepo wa vikwazo au wapangaji ambao walikuwepo kwenye eneo la biashara ambalo yeye alikuwa anapangisha. Pia kulikuwa kuna jambo jingine sasa, nani ambaye alikuwa amevunja maduka hayo? Kimsingi hoja hii Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ushahidi ambao ameuchambua, kwa ushahidi ambao pia mdaiwa namba 2 kupitia shahidi wake ambaye amekiri kwamba kuwepo walichukua vitu hivyo, lakini wao wakisema kwamba vilikuwa nje. Baada ya kuchukua basi wamepeleka wapi, sisi mpaka leo hii hatujui. Hivyo kwa msingi huo, kwa tafsiri ya mwenyekiti ni kwamba huyu mdaiwa namba 2 amejihusisha moja kwa moja, amekiri mwenyewe kwamba amehamisha vitu hivyo ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na Waziri Omari Kivare pamoja na Nadia Salum Abdalla ambao waliokuwa ni wapangaji wa Mohamed Yusuf Mohamed. Pia kwa tafsiri ya Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba kuchukuaji wa namna hiyo ni wizi, kwa sababu kama mhusika alivikuta vitu hivyo, taratibu za sheria zinaeleza kuna uongozi wa serikali za mtaa, kuna watendaji, umevikuta vitu ambavyo havikuhusu, unaendeje kwenda kuvihifadhi? Huo ni wizi. Kwa hiyo ameelekeza sasa, kwa kuwa kulikuwa kuna mkataba halali wa upangaji kati ya wateja wangu pamoja na mdaiwa namba 1 ambaye Yusufu Mohamed, basi amependekeza wateja wangu wachukue hatua za kwenda kwenye mahakama husika ya kudai fidia ya uvunjwaji wa mikataba, ambapo kwa mujibu wa mamlaka alizonazo yeye ni kutafsiri tu ya kile ambacho kimehusishwa kwenye nyumba hiyo ya mkataba wa pango, lakini sio kutoza hicho ambacho kinaitwa fidia kwa kuvunja mikataba. Hoja ya pili kuhusu mdaiwa namba 2, amependekeza kwamba kwa kuwa amekiri kwa mujibu wa ushahidi kwamba yeye ndio aliyovihamisha hivyo vitu, amevitoa na kwenda kuvihifadhi huko ambapo amepeleka, basi huo ni wizi, basi hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni za adhabu, basi aweze tupeleke huko ambako kunakostahili. Pia kwa mwisho, kwa kumalizia, nadhani tutakaa na wateja wangu baada ya kupata nakala ya hukumu, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti amependekeza kwamba mpaka wiki ijayo Jumatano tutakuwa tumeshapata nakala hiyo ya hukumu. Hivyo tutaweza kushauriana zaidi vitatu gani, tuanze wapi, tuishie wapi kutoka hapa tulipotoka, japo ni muda mrefu kutoka 2019 mpaka hivi sasa. Ni hayo tu kwa sasa.
Mheshimiwa Wakili, katika kipindi kesi hii inaendelea, hakujawahi kutokea nafasi ya mazungumzo baina ya walalamikiwa na walalamikaji nje ya mahakama ili kuweza kumaliza hili jambo?
Ndio. Kimsingi kwa sababu sheria ambazo zinaongoza baraza hili hazina nafasi hiyo ya kutoa watu kwa dawa kukaa na kumaliza jambo hili nje ya baraza, lakini kimsingi hakujawahi kutokea jambo hilo. Aidha huyo ambaye tunamuita mdaiwa namba 2, Chief Asili Company Limited, hajawahi kuja mbele ya wateja wangu wala kwangu mwenyewe binafsi kulijadili swala hili kwamba tuweze kulimaliza nje ya baraza. Yeah. Umekusanywa na baraza hili kwa sababu wao pia kwa upande wa Chifu Asili walileta watu kuja kutoa ushahidi, walijieleza kwamba Vitu vilikutwa nje ya eneo ambalo wao walinunua. Sasa kwa tafsiri ya mahakama ni kwamba kama walivikuta walichukua hatua gani? Kuvichukua kwenda kuvificha huko ambako walikopeleka, kwa tafsiri ya baraza ni wizi. Yeah.
Kwa hiyo kata kwamba hakuvunja.
Kwa mujibu wa ushahidi ambao uliotolewa hapa kwamba kuna ile kanuni ambayo kidogo nasema aliyeshikwa na ngozi nyama amekula. Sasa kama wewe umesema kwamba ulivikuta vitu nje kwenye mlango wako ambapo kwenye eneo ambalo ulinunua na ukaenda ukavihifadhi pale, sisi tunaamini mtaani kuna uongozi wa serikali ya mtaa, kuna mtendaji angeweza kuchukua hatua za kwenda kuwajulisha kwamba nimevikuta vitu ambavyo sivifahamu. Yeah. Lakini kwa kufanya hivyo, kwa tafsiri ya haraka ni kwamba yeye amehusika moja kwa moja.